Kuna maswali mengi yanaulizwa kuhusu sponsored ads, matangazo ya kulipia kwenye Instagram au kwenye Facebook. Na maswali hayo mojawapo ni je, niweke tangazo langu siku ngapi? Je, ile audience wateja ina maana gani? Je, nitumie budget ya kiasi gani? Je, tangazo lipi litafanya vizuri? Je, picha au video? Kwa nini sipati likes? Kwa nini sipati comment? Kwa nini sipati followers? Relax. Leo nataka nijibu baadhi ya maswali, baadhi ila sio yote. Swali la kwanza ambalo limeulizwa ni hivi, kwa nini Dukahuru sipati matokeo? So jibu lake hili hapa. Usianze kufanya matangazo ya kulipia sponsored ads bila kuelewa nini maana ya sponsored ads. Sponsored ads ni matokeo ya jitihada ambazo zimetengenezwa na wewe. Yaani maana yake sponsored ads au paid ads ni matokeo ya organic content ambazo zimeshazalisha traffic, ili traffic inatumika kujua namna gani ya kufikia watu wengine wa mtindo ule. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ukiposti posti yako itafikia watu. Wale watu watakaofikiwa ndio wanaangaliwa tabia zao, mapenzi yao, interest zao, vitu gani wanapenda kuangalia, kisha wanatafuta watu wengine wanaofanana na zile interest na zile tabia kufikiwa kwenye tangazo lako. Ikiwa huwezi kufanya tangazo lako likachanuka kidogo, likapata engagement kidogo, likapata likes kidogo, comment kidogo, share kidogo, ina maana hauwezi tengeneza matokeo yoyote kwenye sponsored ads, utakuwa unapoteza pesa zako. Ndio maana usifanye sponsored kabla bado hujaelewa. Ila swali hili hapa, audience ili inavyoseti wateja inasaidia nini? Haisaidii chochote. Kama tangazo lako halijafika hizo sheria nilizokuambia au taratibu nilizokuambia, haitakuwa inasaidia chochote. Sheria ya tangazo lako lazima liweze kufikisha at least engagement almost 60% ndipo ufanye sponsored. Sponsored inafanya only 20% kutokana na jitihada uliyofanya wewe. Sasa shingapi utumie? Hapa ndo bei nataka ni dadavue vizuri. Shingapi utumie kwenye tangazo lako? Walau weka hela nyingi kidogo. Umeona? Kama una hela kabisa weka dola 5 kwa siku. Kwa siku dola 5. Na siku zisiwe chini ya siku 3. Dola 5 kwa siku, siku kuanzia 3 kuendelea. Na usivuke siku 30, si siku 20, hapana. Eka dola 5 kila siku. Anzia siku 3. Kwa hiyo dola 5 mara 3, dola 15 utakuwa jumla tangazo lako lote. Okay? So ukifanya hivyo inasaidia tangazo lako kufikia at least namba kubwa kidogo. Hapo utapata matokeo. Je, aina gani ya tangazo kufanya? Video ama picha? Personally, mimi napenda kuona video tena ikiwa na maelezo na ina sura ya watu. Nikiona tu picha ya bidhaa alafu unaniambia nunua, ninunue, wewe ni nani? Una uzoefu gani? Lakini ninapokuona wewe mwenyewe unasema hey, mambo vipi, naitwa Dukahuru mtaalamu, inanivutia zaidi kwa sababu nimeona sura ya mtu, ni rahisi kuengage. Psychologically tunavutiwa na watu kuliko bidhaa. Kwa hiyo kama ni bidhaa tutabase kwenye bei, bei yako ikoje, lakini kama ni mtu tutaangalia quality, value yako, thamani yako ikoje. So elewa kwanza namna sponsor anayofanya kazi, namna unavyotakiwa ufanye, kisha ni rahisi wewe kufanya matokeo mazuri kuhusu sponsored ads. Una swali? Niambie kwenye comment hapo chini. Usisahau sisi tumedhaminiwa video zetu na Infinix Tanzania, na sasa hivi wamelaunch Infinix Note 30 Pro. Hii ni simu ambayo bana in battery ni usipime, lakini pia camera, look at the quality of the camera. So the quality is amazing. Na pia let me just show you some, utanielewa what I mean. The camera, the quality is everything. You get it now. So, hii ni Infinix Note 30 Pro, the fastest sim, ni faster sana, faster kila kitu, faster kwenye kuchaji, faster kwenye matumizi, na pia inaweza ikachaji simu nyingine au kifaa kingine ambacho kinaruhusu wireless au wire charge. Hii inaweza kuchaji vile vingine vyote, na iko powered na JBL. Kwa hiyo muziki wake bwana usipime. Sisi tumedhaminiwa na Infinix Note 30 series au Infinix Note 30 Pro. Until next time, kama kuna swali kuhusu sponsored niambie hapo chini. Till next time, stay safe out there. Peace.